Bwana mtazamaji, tupo hapa Mkwakwani, uwanja huu ambao ni mahususi kabisa utatumika kwa ajili ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambapo linafanyika hapa mkoani Tanga, na sasa hivi wachezaji hao wa Azam FC wapo maalum hapa kwa ajili ya kukagua uwanja, wanaotazama mbungi itakapochezwa hapa. Je, boli litatembea? Mpira litafanikiwa kupita? Na kama wanavyotazama kina Idi Nado hao nao wamekuwa sehemu ya wachezaji au kikosi cha Azam ambacho kimewasili jioni ya leo kuhakikisha kwamba wanakagua uwanja huu kama utafaa kwa matumizi ya kesho. Kama kutakuwa na dosari waweze kusema kwamba bwana, hapa papo sawa, ili waweze kufanyiwa marekebisho. Lakini kwa namna picha inavyoonekana tayari imeshiba, imejaa, imekaa vizuri. Bila shaka mbungi litapigwa vizuri kesho. Haya ni ukaguzi tu ambao wanaofanya klabu ya Azam FC kabla ya siku ya kesho ya fainali, siku ambayo itaamua nani bingwa wa michuano hii. Je, Azam watabeba jina lao la Azam kuhakikisha kwamba wamekuwa mabingwa wa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup ili jina la michuano liendane na jina lao, japo ni vitu viwili tofauti. Naam, unavyotazama hapo pichi inaonekana vizuri kabisa, lakini upande wa magolikipa kule nao wanafanya yao, wanajaribu kuangalia, je, goli lipo sawa, sehemu imekaa poa. Mastraika nao hawana hapo mbali, wanaangalia, je, hapa panafungika au vipi? Hicho ndicho tunakitazama wachezaji wanavyojaribu kuangalia namna ambavyo uwezekano wa mpira kuweza kupita vizuri bila shida. Wanaangalia, je, nikipiga hivi ngoma itaenda? Lakini bila shaka uwanja umenyoka, uwanja umekaa vizuri na wanafurahia, wanaona kwamba kwa kweli kila kitu kipo sawa. Bila shaka maandalizi sio mabaya, maandalizi ni mazuri. Na kiuhalisia niseme tu kwa mkoani Tanga hapa ndipo ambapo tunashuhudia hii fainali ya kwanza kabisa kuchezwa katika mkoa huu, na nikukumbushe tu kwamba hapo awali kitu ambacho kilifanyika katika michuano iliyopita, msimu uliopita, michuano hii fainali hizi zilichezwa kule jijini Arusha, na leo hii imehamia hapa mkoani Tanga. Hatujajua mwakani itakuwa wapi, lakini bila shaka itakuwa tena katika mkoa mwingine ambao utapendekezwa na wenye mamlaka watakaoona namna ambavyo wataona imefaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa na kuona vitu vingi vinakaa vizuri. Ndivyo mambo yanazidi kuendelea hapa. Ni katika uwanja wa Mkwakwani uliopo hapa mkoani Tanga. Pichi kama unavyoitazama ndivyo ilivyoandaliwa kwa ukubwa wake na uzuri wake. Ukitazama hapo kitu kimenyoka. Bila shaka maandalizi yamefana kweli kweli. Maandalizi yamekuwa mazuri. Kitakachobaki ni nani ataibuka na ushindi kwenye mchezo wa kesho. Je, ni Young Africa Sports Club au ni Azam FC? Yote yatajulikana baada ya dakika 90 za hapo kesho kutamatika. Nikukumbushe tu kwamba mchezo utachezwa kesho hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani uliopo jijini Tanga. Ninayekuletea matangazo ya hapa ya moja kwa moja mimi naitwa Ernesto Eliudi, lakini nikwambie tu kwamba J5 TV tupo hapa kwa ajili ya kukujuza na kukuhabarisha kila kitu ambacho kinaendelea, kila kinachojiri katika eneo hili la Tanga, hasa upande wa michezo utakwenda kupata kwa uzuri kabisa. Nikukumbushe tu kwamba nikupe habari nyingine ni kwamba tuzo za mchezaji bora pia nazo za mchezaji bora, viungo bora, kila kitu, kila tuzo inayowaniwa kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC ambayo imetamatika katika weekend iliyopita, juzi tu weekend hii ambayo inaishia hii leo, zinatolewa hapa hapa mkoani Tanga siku ya Jumatatu baada ya michuano hii kumalizika ama baada ya bingwa kupatikana wa michuano hii. Tujue namna ambavyo mambo yatakwenda vipi, ni nani wa kuchukua tuzo, mchezaji bora, mfungaji bora, lakini bila kusahau mchezaji mwenye nidhamu, lakini pia bila kusahau timu gani kuna nidhamu, bila kusahau pia waamuzi bora watapatikana, mwamuzi bora atapatikana katika tuzo hizo ambazo zinatolewa na TFF, nazo zitafanyika au zitatolewa hapa hapa mkoani Tanga. Kwenye picha unavyoona boli itatembea. Naam, huu ndio muonekano wa uwanja. Picha unavyoiona ndio hivyo, ikaa vizuri, alama zote zipo sawa, lakini pia kwenye majukwaa kumepambwa kwa rangi nzuri kabisa kama unavyotazama. Mara kwanza pakuga hivi, lakini umeona rangi imepigwa nzuri kabisa, muonekano umekuwa mzuri, bila kusahau tazama muonekano wa taa zile pale, nazo zipo vizuri kabisa. Uwanja huu wa Mkwakwani ni miongoni mwa viwanja vinne ambavyo vimelikuwa kwenye mpango wa kuwekewa taa na tayari umefanikiwa. Taa zimewekwa katika uwanja huu na zinamulika vizuri kwamba mechi inaweza kuchezwa hata usiku, lakini kutokana na matukio mbalimbali ambayo yataendelea, mechi hii itachezwa majira ya saa 9 mchana alasiri siku ya kesho.